Upesi. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama kinga. Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka. Naam, ninasahau kula chakula changu kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu. Mifupa yangu imegandamana na nyama zangu. Nimekuwa kama mwanli nyuni wa jangwani, na kufanana na bundi wa mahemani. Na kesha tena nimekuwa kama shomoro aliye peke yake juu ya nyumba. Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wanaonichukia kana kwamba wanawazimu. Wapo kwa kunitaja mimi, maana wamekula majivu kama chakula, na kukichanganya kinywaji changu na machozi, kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako. Maana umeniinua na kunitupilia mbali. Siku zangu zi kama kivuli kilichotanda, nami ninanyauka kama majani. Bali wewe Bwana umeketi ukimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Maana na majira yaliyoahidiwa yamewadia. Maana watumishi wako wameyaridhia mawe yako na kuyaonea huruma mavumbi yake. Kisha mataifa wataliogopa jina la Bwana, na wafalme wake wa dunia utukufu wako. Bwana atakapokuwa amejenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake, atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyedharau maombi yako. Kizazi kitakachokuja kitaandikwa hayo, na wote watakaoumbwa watamsifu Bwana. Maana ameyatazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Watu walitangaze jina la Bwana katika Sayuni, na sifa zake katika Yerusalemu, pindi mataifa watakapokusanyika pamoja, falme nazo ili kumtumikia Bwana. Amezipunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha siku zangu. Nitasema, ee Mungu wangu, usiniondoe katikati ya siku zangu. Miaka yako ni tangu kizazi hata kizazi. Hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizi zitaharibika, bali wewe utadumu. Naam, hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Wana wa watumishi wako watakaa, na wazao wao wataimarishwa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne. La kwanza, mpendwa katika Bwana, kuna wakati Mungu anaficha uso. Kuna wakati unaita kama Mungu asikii. Kuna wakati unalia mpaka unaona nimekosa nini kwa Mungu. Lakini naomba nikupe tumaini leo. Daudi alilia mpaka akawa shomoro. Shomoro maana amekuwa chembamba mpaka anatia huruma. Machozi yamejaa kwenye kitanda. Ninatamani tuwe na watu waombaji wa aina hiyo. Watu ambao hawatakaa kimya mpaka mambo yamenyoka. Juzi mtoto wangu mmoja alikuwa amepata matatizo fulani. Nilikuja kanisani, nililala mahali hapa nikalia, na Mungu akasikia dua yangu. Kuna mambo haiwezekani akatokea mpaka umepiga magoti na kulia sana. Kuna vitu kwenye maisha. Kuna wakati nilikuwa na tabia fulani ndani ya moyo wangu ambayo ilikuwa sio nzuri. Ikabidi niende kwa Mungu nikasema, Baba, hiki kitu mimi sikitaki, sio cha kwangu. Naomba ukiue wewe. Kwa sababu nimeomba, nimefunga, nimejaribu kuomba, nimejaribu kujibaraguza, naona kitoki. Nikasema hapana. Nilikuwa napenda kuongea ongea sana. Unapenda kila saa uongee ongee. Umbea unakaa kichwani. Maneno maneno tu. Nikasema hiki kitu sio cha Mungu. Hiki kitu kinanipeleka kuzimu. Nikamwambia Baba, imetosha. Kwa hiyo nikaomba, nikamwambia Mungu nashughulikia na hiki kitu. Akasikia kutoka mbinguni. Akajibu, naomba kama kuna jambo linakusumbua, lipe muda, njoo kanisani, lipe muda. Alafu utaona Mungu akilifanyia. Lakini kama unakaa nalo, naomba nikwambie alitakufikisha mbali. Na madhara yake sio mazuri. Unazuia baraka zako mwenyewe. Hamna kitu kibaya kukaa juu ya mti afu unakata mti kwa chini. Hutakwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. La pili, anasema hivi, kitu ambacho natamani ukijue kuanzia leo, na kuomba Mungu. Ule mstari wa 23 Usifupishe siku zangu. Ala, kumbe kila mtu hapa ana siku zake. Nipe nimalize zamu yangu. Baba, sitaki kufa kijana. Nataka niuone wema wako, kwa sababu bado mbona ngoma mbichi, bado sijamuona Mungu, labda Yesu kama anarudi, lakini nahitaji nione wema wako, nije nione matokeo ya kile ulichokiweka ndani yangu. Nipe neema ya kuishi, kwa maana wewe unaishi milele. Wewe hamna siku zako za mwisho. Lakini mwisho anamalizia anasema hata kama nakumaliza Bwana. Unajua Daudi ana akili sana huyu mtu, Mungu alikuwa ni mwema. Akasema watoto wangu au watoto wangu waishi wakitangaza habari zako. Mungu ni mwaminifu toka kizazi hata kizazi, na Zaburi imejaa utabiri. Kwa uelewa huo, inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie nakushukuru, ninakutukuza kwa sababu umekuwa ni mwema juu yangu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Inua sauti yako mbele za Bwana. Rabo sakaria na raboshebeka Romazia karendo roboshe karienterebosa. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Jeshi kubwa la malaika lilizingira maisha yetu, kambi yetu ilizungukwa na damu ya Yesu na neema yako, na ndio maana Bwana, kwa neema yako asubuhi ya leo umetuleta tena nyumbani mwako. Tumekuja kukuabudu, tumekuja kukusifu, tumekuja kukutukuza wewe uliye hai, wewe uliye juu, wewe unayeweza mambo yote. Pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima, pokea shukrani. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Karobosa karienda rabosha bakarende rebo ramosia karaboshe karebosa rika bakarendo robosa karienda makori antereba sekoriandereba. Baba, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba uanze nasi ibada hii, tunaomba pia umalize nasi kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tenda muujiza, tenda muujiza,
Usiache,
usiache Bwana mwaka
upite
bila kutenda. Tenda Bwana, tenda Bwana, tenda muujiza,
usiache,
usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza. Fanya tena Bwana, tenda muujiza,
Bwana tenda,
tenda muujiza,
usiache,
usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza.
mwaka
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo napenda tuongee somo ambayo imependeza Roho wa Kristo, linaitwa moto mpya au nguvu mpya. Moto mpya au nguvu mpya. Mpendwa katika Bwana, kuna wakati baada tumekuwa katika maisha haya unachoka. Kuna wakati unasikia kwenda kanisani asubuhi, unasikia miguu inaanza kuwa inasikia kuchoka, unavuta kitanda, unalazimisha sana, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unasema leo siendi. Mwanadamu anachoka. Lakini napenda nikutie moyo kwamba sio kwa nguvu wala kwa uwezo wako Zerubabeli, sio kwa akili zako wala maarifa yako, bali kwa Roho wangu Mtakatifu. Unahitaji nguvu mpya. Unapokuwa umeishiwa chakula, umekula, umefika hatua baada ya siku mbili au moja, unasikia kuishiwa nguvu kwa sababu unahitaji chakula tena kwenda mbele. Na ndivyo ilivyo katika mambo ya kiroho, unahitaji kutiwa nguvu mpya. Asubuhi ya leo tunahitaji nguvu mpya. Tunaelekea kwenye maombi ya mwaka ya siku 40 kuanzia Ijumaa ijayo. Kwa tunahitaji moto mwingine ili tuweze kutimiliza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 28 mpaka 31 inaongelea juu ya kuomba nguvu mpya.
Anasema si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wangu. Kwa hiyo unapoomba nguvu mpya, tambua unaomba roho ndani yako. Kinachokufanya uwe mvivu, uwe mzembe, uchoke ni roho ya kuzimu. Kwa muombe Mungu akupe roho yake katika jina la Yesu. Haleluya. 29 anasema huwapa nguvu wazimiao, umwongeza nguvu asiyekuwa na uwezo. Aya, vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nguvu mpya ni nguvu ya kumngojea Bwana kwa ajili ya matarajio ya moyo wako. Nguvu mpya ni nguvu ya kumsubiria Mungu kwa unyenyekevu. Nguvu mpya ni nguvu ya kuomba neema na rehema za Mungu juu ya maisha yako. Ninatamani asubuhi ya leo upokee nguvu mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Asubuhi ya leo kinachoweza kuleta nguvu mpya ni moto. Bwana Yesu kabla ya kuondoka duniani alikuwa na wanafunzi 12. Ilikuwa mijitu ya ajabu ajabu tu mwanzo. Na ilikuwa ni watu ambao mpaka walifika tu. Unajua Bwana Yesu alipokufa pale msalabani, wanafunzi wake walikimbia wakaenda kufanya kazi zao za kawaida. Petro akasema twende tukavue samaki kulingana na maandiko matakatifu. Kwa aliacha injili. Ndio maana injili hata kuja asubuhi kuomba sio kwa sababu ya nguvu zako, ila kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ila kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Napenda nikwambie, wala sikufichi, kama sio huyo Roho wa Mungu ndani yetu hatuendi mbali. Tutajibaraguza, tutakaa kanisani, tutakaa kwenye viti, lakini ule moto ukiwa umeshakufa unabaki mtu wa kawaida, unabaki makapi. Natamani leo Mungu akupe neema ya kupokea moto mpya kwa ajili ya kwenda mbele. Tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninanyosha mikono yangu juu. E Bwana, ingia ndani ya maisha yangu. Kama kuna roho yoyote, kuna mzigo wote, kuna mamlaka yoyote ambayo imejificha ndani yangu, ninaikemea leo, toka kwa jina la Yesu. Naomba Baba, achilia roho njema, achilia roho njema, roho ya nguvu, roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya hofu ya Mungu. Washa moto mpya ndani yangu. Nahitaji kuinuka tena na kusonga mbele katika jina la Yesu. Sema: Baba yangu, Baba yangu, kwa jina la Yesu, yule joka, yule ibilisi ambaye anafanya kazi akinizuia, akiweka vikwazo na kutumia maisha yangu kwa uharibifu, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba moto kutoka mbinguni uangamize tabia yoyote, uchafu wowote ambao unanifanya nisifurahie Mungu wangu katika maisha yangu. Kufa leo, ungua kwa moto, makaa ya moto, out, out kwa jina la Yesu. Sema: Baba, nanyosha mikono juu, naomba upako wa Roho Mtakatifu ushuke ndani yangu, ukavunje kila mawazo mabaya, kila mawazo hasi, kila nira ya mawazo machafu, kila nira ya mawazo mabaya, kila nira ya mawazo ya kurudi nyuma katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu unguza kila uchafu, kila uchafu, kila uchafu, kila aina ya kuoza ndani ya moyo wangu, ndani ya roho yangu, unguza leo. Moto, moto, moto! Sikutaki shetani, sitaki ufanye kazi ndani yangu. Mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kurudi nyuma, mawazo ya kiburi, mawazo ya ujeuri, mawazo ya kuchoka, ninakuamuru kufa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu katika ulimi wangu. Ninaongea siyopaswa kuongea, ninaongea uchafu. Ninaomba leo unguza kila tabia, tabia ya umbea, tabia ya uchafu, tabia ya uharibifu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba uyapange upya maisha yangu kwa ajili ya mpenyo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba leo uyapange upya maisha yangu kwa ajili ya mpenyo katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya jeneza Aina yoyote ya kaburi ambayo nimechimbiwa mimi, ninaomba Bwana likawazike waliochimba, likawafukie waliolifukia. Chochote ambacho ni chema kimekufa ndani yangu, ninaomba ukiponye, ninaomba ukirejeshe. Wewe Mungu wa marejesho, ukanipe neema Bwana, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo inaendeleza, inasimamia, inainuka na kuinua matatizo, inainua shida katika maisha yangu, angamia leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba leo nguvu yoyote ya aibu, nguvu yoyote ya kuaibishwa, ng'oka, achia maisha yangu. Ninakataa kuaibishwa kwa jina la Yesu. Moto wowote wa matatizo, achia maisha yangu, kufa leo kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba malango ya kuzimu yaliyosema siendi mbele, yaliyosema nimefika mwisho, ninayafuta leo, ninayafunga leo katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya kitu kigeni ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, ndani ya maisha yangu, ninakiamuru leo, ewe kitu kigeni, mimi sio sehemu yako, katika kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hebu ingia ndani sasa, ongea na Mungu wako, angalia kuna chochote kibaya, unaona kuna mawazo mabaya, kuna ndoto mbaya, kuna uchafu ndani yako, mwambie Baba, naomba uondoe. Baba, naomba uue, achilia moto wa Roho Mtakatifu, niwe na mawazo mema, niwe na mawazo mazuri, niwe na tabia njema katika jina la Yesu. Ombea kanisa pia kwa ajili ya hiyo roho, ombea pia kwa taifa la Tanzania. Rabo sakarianda rabo shebekarianda robo ramo sakarianda rabo shekereba rako bakarianda robo sakarianda rabo mekarianda rabo shekerebosa kirobo sakarianda rabo shekaria roka bakamerezuarianda rabo she, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, kwa neema na uwezo na nguvu zako Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, chochote ambacho kimejificha ndani yangu, iwe ni roho ya hasira, iwe ni roho ya umbea, iwe ni roho ya unafiki, iwe ni roho ya uharibifu, iwe ni roho ya sumu ya fila, ninaomba Bwana, pambana nayo, iangamize leo. Ninaomba nguvu mpya za kusonga mbele katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu aliye hai. Rika bakarindo robo sakarianda rabosha ekarabosa bakarianda raboshe. Walioandaa mauti kwa ajili yangu, naomba wakazikwe wao. Walioandaa mashimo kwa ajili yangu, naomba wakazikwe wao, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninaomba roho njema, roho ya ushindi, roho iliyokuwa ndani ya Daniel, roho iliyokuwa ndani ya Yakobo kwa ajili ya ushindi, roho iliyokuwa ndani ya Ibrahim, ile neema Bwana ya kutumikia wewe, ile neema Bwana ya kusonga mbele iachiliwe juu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaombea kanisa, ninaomba Baba, roho ya umbea, roho ya unafiki, roho ya chuki, roho ya uasi, out, out, achia washirika wa mahali hapa. Ninaomba roho ya unyenyekevu, naomba roho ya utii, naomba kanisa likawe na msimamo, roho ya kumcha Mungu, roho ya kunyenyekea, roho ya kusonga mbele ikaachiliwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Liponye kanisa lako Mungu wa mbinguni, liponye nchi hii Bwana, ponya kanisa lako Baba, washirika popote walipo Bwana, ninaomba nguvu mpya kusonga mbele, nguvu mpya kuinuka tena. Wale ambao wamepotea kwa muda mrefu Baba, ukawarejeze kwa moto katika jina la Yesu. Ibariki kazi yako mahali hapa Bwana, ibariki huduma hii Baba, ukaizidishe katika jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasahau tukosea, usitutie katika majaribu, tuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen.
Itanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuenende kwa amani ya Bwana kwa jina la Yesu.